Na kisa maarufu cha sahaba Sayyidina Alqama radiyallahu ta'ala anhu arda. Sayyidina Alqama wakati wake alipokuwa akurubia kuondoka duniani, masahaba wamlaqinia la ilaha illa Allah, ili naye apate kuikumbuka aseme la ilaha illa Allah, hasemi. Akapelekwa masahaba watatu, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Salman al-Farisi na Sayyidina Bilal ibn Rabah al-Habashi radiyallahu anhum jami'an. La ilaha illa Allah, kimya. Jamaa wakamtuma Bilal, kimbia kwa Bwana Mtume Muhammad, nenda ukamwelezee hali hii si mzuri, mwisho wa umri huu hata kusema la ilaha illa Allah. Mtume alayhi salatu wasallam alipoendewa akaambiwa, je, wazazi wake wako? Ambiwa ama babake alitangulia, ama mamake bado yuko, lakini ni muqada, mamake ni mkongwe, hawezi kutembea. Amba Bilal, nenda utoke uende kwa mamake Alqama, umwambie Bwana Mtume Muhammad akusalimia, akutaka, aidha aje yeye kwako ama wewe uende kwake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sayyidina Bilal gumosi gupili mbio haraka upesi mpaka kwa mamake Alqama. Akifika amwambia Mtume Muhammad akusalimia na akutaka, ama aje yeye. Fidaa lahu bi abi wa ummi, mimi Mtume Muhammad aje kwangu, tayemwendea mimi. Katoka mama kujikokota kokota mpaka kafika kwa Bwana Mtume Muhammad. Haya umma Alqama, nielezee kuhusu Alqama. Mbeo Alqama mtoto mzuri, kathiru sala, kathiru siyam, kathiru sadaqa. Yani Alqama mtoto mzuri, kifunga mno, kiswali mno, kitoa sadaka mno, isipokuwa kosa moja tu, alikuwa akimtanguliza ahli yake kuliko mimi mzazi wake. Qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini, kwanza wazazi wawili. Ambao bas khalas ya Bilal, kusanya kuni. Ha, ya Rasulullah, kuni za nini? Ambaye nataka kumchoma Alqama kabla hajaondoka duniani. Ambaye ya Rasulullah, kipande cha ini langu. Mama ni mama, wajua wataka kumchoma. Ambaye mamake Alqama, moto wa huko anaoendea ni mkubwa zaidi kuliko moto huu ambao afadhali nimchome hapa. Mtume alikuwa hakuna mwanasiasa wa da'wa zaidi yake yeye, na wanasiasa wote wakiwa wataka kufaulu katika siasa zao wamwigiza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Utapita asubuhi kabla ya kupigwa kura alayhi salatu wasalam. Ambaye ushhidu Allah fi samaihi, namshuhudisha Mungu jalla jalaluhu, na nakushuhudisha wewe ya Rasulullah kwamba mimi nimemwelea radhi mwanangu Alqama. Ambaye Bilal, nenda kwa Alqama umtizame, henda mamake Alqama ameyasema haya hayaan minni, kunionea haya mimi. Nenda ukamtizame ameweza kutamka shahada. Sayyidina Bilal akiingia asikia Alqama asema la ilaha illa Allah, na huko roho yake yatoka yarudi kwa Mola.